CHISANO, habari yako?
Tamam kabisa.
Good.
Alhamdulillah.
Bwana mshambuliaji ambaye ni kipenzi cha wanayanga. Yanga wameshawahi kumwombea, hata kama anapokosea wanakuwa naye pamoja. Kila anapodondoka wanayanga walijitahidi kumuinua. Prince Mpumelelo Dube ameaga rasmi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwanza kuondoka kwa Prince Dube kunaleta pengo la namna gani ndani ya kikosi cha Yanga kwa upande wako?
Kana kitu ambacho hakikwepeki ni pengo lake mshikaji. Yes, kuna wachezaji wengine kuwapata kama wao ama zaidi ya wao ni ngumu. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba Yanga watapata mtihani kidogo kufanya marekebisho ya eneo ambalo Dube ameondoka. Nitakupa mfano. Yanga leo kuja mtu mmoja anaitwa Fiston Mayele. Alipoondoka Yanga ili struggle. Fikiria Aziz Ki alianza kutumika kama ndio target man kwenye timu kwenye kufunga. Na hiyo ilipelekea Aziz Ki akawa top scorer na nini. Lakini wakaona lazima tuwe na mtu mwenye kazi yake kabisa hapa ya kufunga, huyu Azizi atengeneze. Ndipo Yanga wakamsajili Prince Dube. Kwa hivyo kwangu mimi Dube ni mchezaji ambaye licha ya kwamba msimu huu hajawa na namba nzuri, amekosa nafasi nyingi kuzitumia, lakini bado anabaki kuwa ni mchezaji muhimu ambaye Yanga wangeendelea naye msimu ujao ingekuwa uamuzi sahihi. Mimi Dube namuingiza kwenye kundi la baadhi ya washambuliaji ambao waliwahi kufanya vizuri miaka mingi iliyopita. Hapa Tanzania katika washambuliaji wa kigeni ambao kwenye miaka 15 iliyopita mfano ambao walikuwa na consistency. Aliweko mtu mmoja anaitwa Emmanuel Okwi, kuna mtu mmoja anaitwa Meddie Kagere, kuna mchezaji mmoja hapa alikuja alikuwa anaitwa wa kigeni. Yes, alikuja mtu alikuwa anaitwa Donald Ngoma, Amissi Tambwe, Dide Kavumbagu, mwingine alikuwa wa kigeni hapa Chilo alikuwa anaingia toka. Angalau Mugalu alikuja msimu mmoja aliwaka, msimu uliofuata hakuwaka, lakini Kipre Cheche. Yes, lakini kwa wachezaji wa kigeni Dube anaingia kwenye orodha miongoni mwa washambuliaji ambao wamecheza ligi ya Tanzania kwa muda mrefu, tena wana consistency. Yes, Dube kuna wakati kweli anakunyima namba za kufunga, lakini utaona ka assist au ameisupport timu imekuwa na system nzuri ya kucheza, iko flexible kimbinu. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye kiuhalisia ukisema pengo, pengo lake litakuwepo. Labda apatikane mshambuliaji wa daraja kama lake au wawe wa daraja la juu kuliko Dube. Yanga walifanya attempt wakamleta Ndeboeli, ilifeli ile sajili. Kwa hivyo unawaona Yanga walikuwa wanajiandaa kutengeneza upana kwenye eneo la ushambuliaji, wawe na mtu hatari, ndio akaamua kuja kumtafuta mwingine akampata Depo. Maana yangu ni kwamba Yanga wenyewe waliona Dube alikuwa hatoshi, ndio maana wakamletea mwingine. Sasa ameondoka huyo Dube ambaye mlikuwa mnamuona kuna namna hatoshi. Vipi huyu mmoja mtabaki naye? Maana tafsiri lazima Yanga watafute mshambuliaji mwingine, na kiuhalisia hilo ni eneo ambalo linahitaji maboresho kwa kikosi cha Yanga, wapate mshambuliaji mwingine wa daraja kama la Dube ama zaidi, na wakimpata wa daraja la juu kuliko Dube ndio itakuwa bora zaidi.
Unahisi kwa jinsi ambavyo anavyocheza, alivyokuwa anacheza Prince Dube ndani ya kikosi cha Yanga, Yanga inaenda kuathirika katika maeneo gani zaidi kipindi akiwepo Dube na Dube sasa hayupo ndani ya kikosi hicho? Dar es Salaam Young Africa unaiona sehemu gani inaenda kupwaya? Kwa
Unajua Dube alikuwa ni mchezaji mwenye faida kama tatu hivi za kiuchezaji. Dube alikuwa na uwezo wa kucheza kama center forward, akakaa ndani ya boksi, mnapiga cross, ana challenge, anataka kufunga na nini, kama alivyofanya kwenye mechi ya nusu finali dhidi ya Azam. Lakini mbali na kucheza ndani, Dube anaweza kucheza kama false nine. Anaweza akashuka chini akaisupport midfield yake, wakacheza wakapush mpaka wakasogea mbele wakafunga. Mbali na hapo, Dube alikuwa na uwezo wa kukupa combination of plays nzuri. Kwa mfano, kuna goli moja Max aliwafunga Simba ngao ya jamii msimu ule uliopita nusu finali. Dube walicheza combination of play na kina Pacome, gusa achia zile fasta zilipigwa chocho. Kwa hiyo Dube ni mshambuliaji ambaye sio akusubiri cross tu au akutokea pembeni. Dube ana uwezo wa kuisupport timu inacheza kwa combination kabisa. Yaani ile goli linafungwa la mazoezini. Ni mzuri kwenye kucheza pasi fupi fupi za uharaka.
ambazo zile uzipati bila wachezaji kuwa na muunganiko. Kwa hiyo kwenye combination of play Dube alikuwa ni mshambuliaji mzuri. Kwa anakuofa kama akicheza false nine, akicheza akitokea pembeni, akicheza kama positional striker, cheza ndani ya boxi, mnamwekea pasi ana score. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kiuhalisia msimu huu hakuwa na namba nzuri, lakini alikuwa na daraja la juu. Class is permanent, form ndio inakuwa temporary. Kwa hiyo msimu huu hakuwa na fomu nzuri, lakini class yake yeti ilikuwa bado iko juu, na ndio maana mimi naamini Yanga walichagua kumbakisha, ile imeshindikana. Watu wamekuja na ofa nzuri, Dube ameamua kuondoka.
Unahisi sasa ni wakati sahihi Yanga kuendelea kumwamini Depo na kusahau kwamba tulikuwepo na mtu kama Dube na kumwamini kama mshambuliaji namba 1?
Kumwamini Depu Yanga sio issue. Wao hata sasa hivi wanaweza wakakwambia wanamwamini. Swali ni je, anatosha? Depu hatoshi peke yake. Kwa lazima ulete mtu. Kwa sababu Depu alikuja Yanga kama backup. Alikuwa haanzi mbele ya Dube. Labda yani sikio mwalimu kafanya mabadiliko na nini, lakini aliyekuwa akianza sana alikuwa Dube kuliko Depu. Kwa hiyo hii kama Depu ndo kabaki, maana yake unatakiwa ulete mchezaji wa daraja la juu kuliko yeye. Ukileta wa chini au anayefanana na Depu, hujatibu tatizo. Unatakiwa ulete striker top wa daraja la juu kuliko Depu. Ndio maana mwanzo nikasema it's either apatikane mshambuliaji wa daraja la Dube au zaidi. Lakini ukileta minimum hawatoweza kuibeba timu kutokana na matarajio ambayo Yanga wanayo na wanakotaka kwenda. Yes, Yanga hawatamani kuisha makundi, wanatamani wafike robo, semi huko na nini. Lakini una quality hiyo, na ndo hapo mimi ninapoona ni bora usajili mchezaji mmoja mwenye thamani ya dola 300,000, 400,000, umpate kweli mtu kweli, kuliko usajili hao wa dola 50,000, dola laki. Unawapata wengi lakini wanakuwa wa kawaida. Bora utumie hela nyingi kusajili mchezaji huyu lakini awe na impact. Kwa hiyo piga hesabu upate wachezaji wako kama wa dola 400,000 wanne tu au watatu, unakuwa hatari zaidi kuliko usajili wa dola 100,000 moja, dola 50,000.
Hatari sana.
Watakuwa wengi lakini quality yao ni ya chini.
CHISANO, hapo hapo, moment gani ama matukio gani ambayo unayakumbuka kwa Prince Dube? Kila ukikaa unasema wow, Dube japokuwa ameondoka katika ardhi yetu, lakini kuna sehemu Dube alikuwa ni hatari sana.
Mimi Dube ni mechi ninazozikumbuka, kwa mfano mechi ya nusu fainali ya Yanga na Simba ya Ngao ya Jamii, Simba alifungwa goli 1-0. Pacome ndo alipika lile goli, lakini alisaidiwa na Dube kwenye combination of play, Maxi Pacome Dube Maxi goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye lile goli siwezi kusahau kwa sababu alikuwa anacheza kwenye staili ya tofauti na watu walivyokuwa wanamtarajia. Lakini kama haitoshi, kuna mechi moja alicheza ilikuwa dhidi ya Azam mwenyewe, mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii. Mudathir alimpitishia pasi. Sasa ile pasi mtu akupitishii tu, lazima ufanye mikimbio muonyeshe mwenye mpira iweke hapa hiyo pasi. Kwa alifanya hicho kitu kwenye ile mechi dhidi ya Azam. Lakini yako matukio mengi kwa sababu Dube kufunga imekuwa sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo kusema nitakumbuka kila mechi ni ngumu, lakini namkumbuka kama mchezaji ambaye alikuwa ananyumbulika, anaipa faida timu yake, na alikuwa wakati mwingine mgumu kukabwa na wapinzani kwa sababu alikuwa hatabiriki. Leo anaweza akacheza ametokea pembeni, kwenye karatasi mnamuona ametokea kati. Kwenye mechi nyingine anashuka kucheza kama false nine, anaisupport team. Kwenye makaratasi nyinyi mnamuona kama ndo target man wa timu, lakini kumbe setup ya timu ilikuwa inabadilika kutokana na pia na ubora wake Dube kule mbele ulikuwa mkubwa kiasi cha kwamba mwalimu alikuwa na nafasi ya kufanya unyumbulikaji wa kimbinu. Leo anaamua anamtumia Dube hivi, kesho atamtumia hivi. Sasa ile huwezi kupata kama una mchezaji mwenye quality kubwa.
Wachezaji wa Kitanzania, unaona kwa jinsi alivyokuwa anacheza Prince Dube, unaona alikuwa anafanania na mchezaji gani katika eneo la namba 9 jile vile alivyokuwa anacheza Dube?
Kwa hapa wabongo hapana. Alomaliza nao ligi hao? Hapana, Bongo hatuna mastriker sasa hivi. Bwana, hatuna mastriker kweli. Striker kweli alikuwa nani? Yule Boko peke yake. Kabla ya Boko ukirudi nyuma alikuwa Msuva huko. Ndio kwa mshambuliaji hatari. Lakini ukitoka kwa Msuva zama zile ni alivyoingia Boko, Boko ndo alishika mwamwi mwanzo mwisho. Hakukuwahi kutokea striker tena mzawa kama Boko. Boko alikuwa na muendelezo. Wengi waliokuwa wanakuja walikuwa kama majira ya kiangazi, wanakuja na kuondoka. George Mpole alikuja akaondoka.
Akaondoka. Yuko mmoja huyu Wazee Junior Shentembo, msimu uliopita alifanya vizuri, lakini msimu huu ameshindwa kuperform kwa daraja lile. Kwa hiyo unaona changamoto za jua kizawa hawana muendelezo, lakini wa kigeni hapa nimekutajia wengi walikuwa na muendelezo, lakini hawa wazawa hapana wa kumfananisha na Dube.
Shukrani sana.
Asante.